Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo saa 7 mchana, ambapo Wizara ya Afya imezindua orodha ya wahudumu wa afya ambao wataelekea Uingereza kuhudumu. Hatua hii inajiri wakati ambapo muungano wa madaktari nchini KMPDU na miungano mingine ya afya ikilalamikia ukosefu wa wahudumu wa kutosha katika hospitali za humu nchini. Wahudumu wa afya walichaguliwa kutoka kwa maombi zaidi ya 700 na wataondoka nchini Agosti 24 mwaka huu. Wataingizwa katika huduma ya kitaifa ya afya, mfumo wa afya wa Uingereza unaofadhiliwa na umma chini ya mkataba wa maelewano uliotiwa sahihi mwezi Julai mwaka wa 2021.
Solidarity forever. Solidarity forever.
Kwa majina ni George Gibore, katibu mkuu wa chama cha kutetea maafisa tabibu. Tumejiunga hapa na wenzetu wa chama cha maafisa madaktari bingwa, na tuko hapa kutoa tu tamko letu kwa hisia zile ambazo tuko nazo. Kila mmoja anajua kwa sasa ni mwaka mmoja tangia serikali iliyopo ilipochukua ushukani, na pia tumekuwa juzi juzi katika ile tunaita DEFCON tukisherehekea miaka 10 ya ugatuzi. Na wanapokuwa wakisherehekea, kwa sababu tumewasikiza sana wakiwa pale Eldoret, wametaja yale ambayo wameafikia, na sikusikia hata mmoja akitaja yale ambaye yamekuwa matatizo ambayo yametukumba especially katika sekta yetu ya afya. Basi tumekuja hapa kusema kwamba si kweli kwamba nyimbo zilizokuwa zikiimbwa katika kule Eldoret ni za ukweli, kwa sababu tumetaja na tukasema kwa kweli kwamba leo hii tunapokuwa tumesimama hapa tukiangalia ile budget ambayo imewekwa na serikali kuu na hata zile ziko katika serikali ndogo hazijaweza kuangazia ili kwa ajili ya kutatua matatizo yale yaliyopo ambayo yanayokumba Wakenya. Kwa mfano, tumesema kwamba Wakenya wengi hawawezi kugharamia matibabu yao kwa sababu ya gharama ya juu ya matibabu. Tumeona Wakenya wakisumbuka na wengine wakifa kwa sababu hawawezi kugharimia matibabu.
Most crucial component that ensures that the service delivery, that the healthcare worker is forgotten. That in a country that has a shortage of doctors that will take about 50 years to reach the WHO recommendation of the ratio of 1 to 1,000, has a number of doctors that have graduated wallowing in the families and wallowing without work. We have a number of medical officers, we have a number of pharmacists, we have a number of dentists, and also we have a number of clinical officers and nurses that are employed in a state where there's a severe shortages in the hospitals. And at the same time, we expect to achieve the dream of universal healthcare. It remains a pipe dream. We want to clearly put that the CBA of doctors of 2017-2021 envisions an environment for doctors to work effectively, to be supported to help the patients, not to be motivated, underpaid, and to work in a situation where they're begging to offer these services.
It is what the government had committed to WHO to do, so that by 2017 we would think about implementation of universal health coverage. By now, we have not even employed the 12,000 that we were supposed to be doing annually. The other one, and I think the most popular now, is about the community health workers, now the health promoters. And I think I want to give it to the government that we are now considering employing the 100,000. But as we do that, the health promoters cannot replace the mainstream health workers.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo inaniruhusu mie niende katika mapumziko mafupi, lakini usisonge mbali. Nikirejea ni taarifa zaidi. Kumbuka taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TVmagharibi, bila kusahau Magharibi Pro App. Mtazamaji, Magharibi Pro App inakuwezesha wewe kutazama runinga ya Magharibi, kusikiliza Sasa Radio na hata Busia Boda FM. Unachohitaji ni kuenda katika Play Store, download Magharibi App na bila shaka utakuwa unatembea na runinga yako ama redio yako mkononi.